Ya aya hii Mtume kuambiwa wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda, hatujajalia kwa kiumbe yoyote yule kabla yako wewe Muhammad alkhulda, kuishi milele hapa duniani. Kitu hicho hakuna, na mtu mwenye dhana hiyo ni dhana potofu, haipo. Na ndipo akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afa immitta fahumul khalidun, hivi wewe endapo ndio umekufa kama wanavyotaka wao ufe wabaki wanastarehe. Je, hivi wewe ukifa fahumul khaliduna, hawa wao ndio wataishi milele? Hapo katika watu wa mambo ya lugha ni kwamba wanatuambia hapo fahumul khalidun, yani asili yake ni kama afahum, kuna istifhami afahumul khalidun. Imamu al-Farra anasema hii fe imewekwa hapa ili kuonyesha kwamba kuna sharti. Hii kuna sharti. Tukisema sharti lina jawabu, ni jawabu la kauli yao wao kusema kwamba Muhammad atakufa. Sasa na wewe endapo fa in mutta afa in mutta, kama na wewe utakufa. Sasa anasema ni sharti, jawabu lake sayamutuna, na wao watakufa vile vile. Maana yake ni kwamba hapa hakuna wanalolieleza hawa watu hapa. Nadhani imeeleweka hii aya. Sasa baada ya kuelezwa aya hii, nimesema ninairudia ili tuweke vizuri mazungumzo katika aya ambayo ndio leo sasa ilikuwa darasa letu, ni aya inayofuatia. Adha sasa akaja akathibitisha ili waelewe na watambue, akasema kullu nafsin, kullu nafsin, nafsi yoyote ambayo kullu ni istighraq. Istighraq maana yake imezamia kwenye kila kitu, nafsi yoyote iliyoumbwa, na nafsi ni kila kilichoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa hicho ni mwanadamu, sawa sawa hicho ni mmea, sawa sawa ni mnyama, sawa sawa ni malaika, sawa sawa ni jini, chochote ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiumba ni nafsi. Na Allah akasema kullu nafsin. Kwa hiyo nafsi zote, viumbwa vyote vilivyoumbwa na Allah, dhaiqatul mauti, ni vyenye kuonja umauti, vitaonja umauti. Allah akasema vitaonja umauti kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kufufuliwa. Ili ufufuliwe tena uwe hai, katikati hapa, kati yako wewe na duniani kuna kifo. Sasa hicho kifo utakionja. Kila nafsi iliyoumbwa itaonja kifo. Baada ya kuonja kifo ndio kuna kufufuliwa huko. Sasa mtu wa kheri aende kwenye kheri na mtu wa shari aende kwenye shari. Allah atulinde tuwe miongoni mwa watu tutakwenda katika kheri inshallah. Kullu nafsin dha'iqatul maut, nafsi zote zile zitaonja umauti. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah anasema wanabluukum. Ndugu zangu, sikizeni aya hii au maelezo haya. Wanabluukum bisharri wal khairi fitnatan, na tutakujaribuni. Wanabluukum wanakhtabirukum, na tutakujaribuni nyinyi wanadamu, bisharri wal khairi. Shari hapa ina maana nyingi sana. Maana ya kwanza, shari hapa ni shida, shida, tabu. Shari kwa maana ya tabu. Wal khairi, na khairi hapa ina maana ya arraha, starehe na furaha. Allah anasema nitakujaribuni kwa tabu, nitakujaribuni kwa furaha, nitakujaribuni kwa siha, uzima, wasakami, na ugonjwa. Kila kitu kina dhidi yake. Uzima dhidi yake ni ugonjwa. Nitakujaribuni. Aya hiyo inasema hivyo. Vile vile nitakujaribuni bilsharri wal khairi, kwa utajiri na umaskini. Fakri ndiyo shari, alghina uwezo ni nini? Ndio kheri hiyo. Vile vile kwa halali na haramu, nitakujaribuni katika kukupeni halali na haramu, nikuoneni. Nitakujaribuni katika taa na maasiya, katika taa na maasiya. Nitakujaribuni katika huda wa dhalal, katika muongozo na kupotea, katika muongozo kuongozwa na katika kupotea. Na hii ndio kauli ya Mwenyezi Mungu anaeleza hapa, nitakujaribuni. Hii ina maana pana. Ndugu zangu, huu ni mtihani mkubwa, na Allah anatuambia haya ndiyo maisha ya duniani, ni kujaribiwa. Sisi hudhania kwamba Mtu aliyopata matatizo ndiyo kajaribiwa, kwamba Allah kampa mtihani ndugu yetu ana maradhi. Watu wengi sisi tunavyofahamu sisi, na fulani mgonjwa, Allah amempa mtihani yule wa maradhi. Sio tunasema namna hiyo, lakini sa aya ya Qur'ani inasema sio hivyo. Maradhi peke yake sio kujaribiwa. Hata kama mtu amepewa hela, tuseme yule sana fedha, ana uwezo, ana nguvu, ana umaarufu, ana umashuhuri, huyo naye mwenye jambo ambalo tunayapenda penda yale, tuseme vile vile, ndugu yetu amejaribiwa na Allah, amepewa cheo. Ndugu yetu kajaribiwa na Allah, amepewa umaarufu. Ndugu yetu amejaribiwa na Allah, amepewa utajiri. Ndugu yetu amejaribiwa na Allah, amepewa uzima na kadhalika. Kwa hiyo Allah anakuambia mtihani wake Allah upo katika sehemu zote mbili. Maana yake nini? Maana yake ndugu zangu katika imani, tuelewe kwamba yawezekana umepewa ile neema ile, ukaona ni neema ya utajiri au afya na kadhalika, ukadhania kwamba ilikuwa ni halali yako, kumbe sio, ni Allah amekupa, ni mtihani. Anataka aangalie hiyo neema utaitumia namna gani, hiyo neema wewe utaipokea namna gani, utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ama utamkufuru Allah, itakuwa ndio fimbo ya kuadhibu wengine ama itakuwa vipi? Sasa huo ni mtihani, kwa sababu mtihani kuna kufaulu na kuna kufeli. Kama vile mtu mgonjwa anaweza akapata ugonjwa na maradhi, vile vile akaona mimi maradhi haya si bure, kuna mkono wa mtu, maradhi haya kuna hivi, maradhi vitu chungu mzima vikamjia mtu yule. Sasa yote ni mitihani. Kama anavyojaribiwa huyu, anaweza akashindwa kusubiri na kuvumilia kwamba Allah ameniletea hichi kwa ajili anijaribu, hivi mimi nitakubali na kukiri kwamba Allah ndio atakayeondoa, yeye ndio alioleta na yeye ndio atakayeondoa. Utakiri hivyo na yani Allah anakuangalia hivyo. Sasa hii ndio Allah anasema wanabilukum, na tutakujaribuni bishari, kwa matatizo, wal khairi, na mambo mazuri, wa ilaina turjaun, na kwetu sisi ndiyo nyinyi wote mtarejeshwa. Yani wa ilaina turjaun, kwetu sisi mtarejeshwa, fanujazikum, ili tufanye nini? Tukulipeni, au fanujazikum biamalikum, tukulipeni katika amali zenu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wakati ile mtihani wa kupewa kheri unao, kuna amali nyingi zitaonekana kama ni dalili kwamba huyu ameupokea mtihani wa kupewa kheri. Na mtu mwenye mtihani wa kupata shari vile vile ataangaliwa matendo yake anatenda vipi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema sasa mwisho wake yote haya mlikuwa mnacheza duniani hapa, mwisho ilaina, si, la ila ghairina, si kwa asiyekuwa sisi. Fanyeni ushirikina wenu huko, hamtarudia huko kwenye washirikina hao, bali mtafanya nini? Ilaina. Allah anasema kwetu sisi, tena anajifakhiri, ilaina, kwetu sisi, turjaun, ndipo mtarejeshwa. Kuja kufanya nini? Kutembea, kwenda kusalimia? Pana. Linujazikum fi amalikum, ili tukulipeni katika matendo yenu. Ndugu zangu, hiyo ni aya ya mwanzo ambayo imeambatana na aya tuliyotanguliza katika sehemu ya kwanza ya mazungumzo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, wa idha ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bidhikri rrahmani hum kafirun. Allah anasema hivi, wa idha ra'aka, sharti hilo, wa idha ra'aka, ay nani? Watakapokuona. Wa idha ra'aka, na pale wanapokuona wewe. Nani hao? Ni wale makafiri almustahziina, wanayomfanyia mtume yani nini shere, wanamcheza shere mtume, wanamfanyia maskhara, maana ndio shere. Yani jambo lako unalifanya afu mtu analidogesha dogesha vile, analifanya kama la kipuuzi puuzi vile, ili apate nguvu ya kuamini yale anayofikiria yeye. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapowasomea Mtume Qur'ani hii na mafundisho yake, kuna genge la watu makafiri mushirikina wa Maka wakati ule walikuwa nani? Walikuwa ni almustahziun. Kazi yao ni kufanya shere, yani wanafanya dharau kwa maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema. Sasa hapa anatuhadithia wa idha raaka, na watakapokuona, wanapokuona hawa watu, watu gani? Alladhina kafaru, hawa waliokufuru. Makafiri wanahitajwa hapa, imekusudiwa ni wale makafiri ambao waliokuwa wakimfanyia shere Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili haliingii kwa wale tu, wale ndio walikuwepo wakati ule na walikuwa wakimcheza shere Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuona pale.
Leo watu wanamcheza shere Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi? Kwa sababu maneno Mwenyezi Mungu aliyoleta Mtume sallama yanazungumzwa, watu wanasikiliza, anaingia hapa anatoka hapa, na wengine husema hasa kwamba kunapoteza muda tu bana, nani amekwenda huko akhera akarudi akakwambia kwamba kuko hivi kuko hivi, nani? Ni mchezo tu, watu wanakwenda wanarudi. Ndio watu leo wanafanya hivyo ili mradi wajiliwaze, ili waweze kuzikataa au kuyakataa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hao mustaziina minal mushrikin wanapokuona wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wanafanya nini? In yattakhidhunaka illa huzwa, in yattakhidhunaka illa huzwa, hakuna wanachokufanyia wewe illa huzwa, isipokuwa ni shere tu. Ndio maana tumefasiri ile alladhina kafaru, tumesema wale wanaocheza shere kutokana na ushahidi wa aya mbele ya hii aya hii mbele, anasema in yattakhidhunaka illa huzwa, hakuna wanachokufanyia illa huzwa, isipokuwa ni shere tu, ni maskhara. Ndio kasema kwamba alkafaru alladhina kafaru ni wale almustahziin. Alafu anasema ahadha alladhi, ahadha alladhi, hivi huyu ndiye ambaye yadhkuru alihatakum. Hapa yadhkuru alihatakum maana yake sio anawataja, wana maana ya yasubu, yasubu yani anawatukana. Qur'an inasema, wao wanasema ahadha alladhi yadhkuru alihatakum katika lugha ya kawaida kwamba hivi huyu ndiyo anayewataja miungu yenu. Anayewataja kwa vipi? Kwa wao wanasema kwamba anatukana miungu yao, au yusafihu ahlamahum, anawaona wapuuzi wale watukufu wao au wenye akili wao, huyu anaona kama ni wapumbavu. Sasa hapo wanapomwona Mtume wanasema hivyo. Angalia ndugu zangu, daima mtu yoyote ambaye ni mtu mbaya anataka adogeshe jambo lako, huwa anatafuta lugha ambazo ni nyepesi za kuweza kulainisha watu wamwelewe. Sasa Mtume sallam atoka lini Mtume akatukana hayo masanamu yao? Kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawatahadharisha kwamba jamani, hayo ni masanamu, mnachofanya ni ushirikina, hayana uwezo wa aina yoyote. Mwenye uwezo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ninyi acheni kuyaabudu hayo, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna tusi hapo? Kuna tusi hapo? Hakuna tusi. Lakini angalia wao sasa, ili wapate nguvu wanavyowaambia wenzao. Sasa mnamuona yule, tulikwambia mnamuona yule, huyu ndio yule ambaye yadhkuru alihatakum, yani yasubu alihatakum, yani anatukana miungu yenu. Sasa mtu yeyote wa kawaida, mtu wa kawaida unapomwambia namna hiyo unafanya nini? Unaamsha hisia zake. Maana wewe unasema ndio mtu mtukufu mtukufu pale mahala, unaheshima, kauli yako inasikiwa, sio maana yake hivyo? Wewe ndio unaosema kuambia wale watu wa kawaida wa mitaani tu wale, jamani, mnaona sisi wazee tunaona mambo, tunafuatilia mambo. Kama mlikuwa hamjui, huyu bwana ndio anayetukana miungu yenu. Sasa unaposema mtu anayetukana, anadhalilisha, tayari unaamsha hisia kwa nani? Kwa hawa watu wa kawaida, wamchukie sana huyo mtu. Wao hawajui kufafanua, wanachojua ni kusikiza wewe mkubwa umesema nini. Sasa hili ndio leo inapatikana hili. Mara nyingi sana watu wa kawaida huwa wanaamshwa hisia bila kujua, bila kuwa na ufahamu. Aya za Qur'ani zinatupa mfano mingi sana. Hata leo nyinyi mtaona hapa leo mnashuhudia mengi sana. Mtu anaweza akaja akajazwa upepo, tunasema bana kuna hivi na hivi na hivi, akatoka akafanya jambo kubwa kweli kweli, lakini baadaye ukikaa ukamuuliza, wewe unafanya hivyo hivi, una hakika gani hilo unalifanya? Bana mimi nimesikia bana wanasema bana, nimesikia wanasema hata fulani kasema bana. Yaani kumbe wewe umesikia tu, maana ulikuwa unafanya nini? Unapandikizwa tu jambo katika akili unafanya. Sasa hii ni hatari kweli kweli. Watu ambao wenye nafasi zao watumie vizuri maneno yao kuyasema, usije ukachonganisha watu ikaja kwa baya. Sasa hawa makafiri walichokifanya, walikuwa wanawaambia wale watu wa kawaida wa mitaani kwamba huyu Muhammad sallama ndiye anayetukana miungu yenu, ili kuamsha hisia zao, lipatikane kundi kubwa sana la kumpinga Muhammad na kupinga Uislamu na kupinga dini ya Mwenyezi Mungu, dini iliyokuwa ni ya kweli. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahum, na wao, wahum, hali ya kuwa wao, bidhikri rahmani hum kafirun. Unaona, bidhikri rahman, kwa kumtaja Allah arrahman, Allah anayeumba, hum ghafilun, yani wao hum kafirun, wao wanapinga. Allah amelinganisha wao wanaabudu masanamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaeleza kwa ustaarabu ubaya wanaofanya na hatari yake huko mbele. Hivi vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, anawaambia hivyo, tena anawaambia vizuri kwa adabu. Wao wanambadilishia maneno Mtume, wanawatangazia watu kwamba Mtume anatukana miungu yao. Tuko pamoja hapo? Sasa Mwenyezi Mungu anasema mimi wanachekesha, wa hum bidhikri rahmani hum kafirun, lakini wao katika kumtaja Ar-Rahman. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia Ar-Rahman kwa kumtaja Ar-Rahman? Kwa sababu Ar-Rahman ni sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo inafanya kazi hapa duniani kwa faida ya kiumbe yoyote yule. Tuko sawa sawa jamani? Ar-Rahimu ni sifa ya Mwenyezi Mungu, lakini inafanya kazi kwa viumbe maalum. Wale watu wema ndio wanafaidika na sifa ya Ar-Rahimu, lakini Ar-Rahman ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Wewe unamkufuru Mwenyezi Mungu, unamtukana Mwenyezi Mungu, Allah anakupa riziki. Wewe unafanya maasi, Allah anakupa riziki. Wewe nyoka anakaa na kuvizia kugonge, Allah anampa riziki na yeye akule, kama ukizubaa anakula, ni riziki yake yule. Hiyo ni Ar-Rahman, kwa sababu kaumbwa kiumbe na kiumbe anataka naye ale ashibe. Sasa wewe ukikatiza pale chatu atakula, kwani anakula kapata riziki chatu pale, riziki yenyewe imekula wewe, ndiyo ile Ar-Rahman, sababu Mwenyezi Mungu anamruzuku yoyote aliyomleta duniani hapa, awe ni mbwa, awe nani, mwanadamu, awe kafiri, maasi, wote wanaruzukiwa na Rahman. Sasa Allah anasema wa hum bidhikri Rahman, na hao watu kwa kumkumbuka Ar-Rahman, huyu Mola ambaye anayewapa neema watu wote bila kuchagua hapa, pamoja wanamtukana kadhalika, hum kafiruna, wao wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, halafu wanaleta upuuzi. Allah anasema khuliqal insanu min ajal, aya inayofuatia, khuliqal insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa kwa pupa. Khuliqal insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa kutokana na pupa. Vipi mwanadamu ameumbwa kutokana na pupa? Ajal, pupa, yani pupa, haraka haraka, papara papara, anakurupuka kurupuka, ndio mwanadamu alivyo asili yake. Ni vipi? Wanasema wanawazuoni, jengo, jengeo, binia, yani binia ni jengo, ili jengo, umbile la mwanadamu alivyoumbwa limekaa katika sura ya pupa pupa. Mwanadamu yani anapupa pupa katika mambo, huwa ana haraka haraka kuyajua mambo. Haya ni maumbile ya mwanadamu alivyoumbwa. Lakini vile vile wanasema khilqatuhu, lile umbile la jengo la mwanadamu, au khilqatuhu ndio umbile lake, yani maumbile yake, tabia ya mwanadamu yuko hivyo. Mwenyezi Mungu ameumba kutokana na pupa. Na tumesema kwa pupa kiubinadamu, hiyo ndio asili ya binadamu. Ima inawezekana ni kutokana na asili ya Adam, yani al-insan hapa anakusudiwa Adam baba yetu, basi maana iko pale pale pupa. Kuna jambo tulizungumza hapo. Ama tukisema tabia ya mwanadamu kama mwanadamu yote vile, yote maana inakubalika. Vipi? Wanatuambia watu wa starehe kwamba Nabiyullah ya mzee wetu Adam aliumbwa siku ya Ijumaa. Aliumba siku ya Ijumaa na aliingizwa peponi siku ya Ijumaa na alitolewa peponi siku ya Ijumaa na alishushwa huko chini ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Aliumbwa kwa mujibu wa hadithi ilikuwa ni mwishoni mwishoni wa mchana, mwishoni mwishoni wa mchana, yani maana yake baada ya alasiri ya siku ya Ijumaa ndio mzee wetu aliumbwa. Sasa wakati Mwenyezi Mungu ameshamweka pale, sasa anampulizia roho Adam, ile roho imeingia, ilipitia juu. Kama kawaida roho huwa inatoka wapi? Inatoka juu. Ikitoka inatoka, inaanza huko, inatoka juu. Na vile ilivyowekezwa Allah aliweka juu, ikaingia roho. Ile roho iliyofika kwenye nini? Kwenye macho, yale macho yakawa kidogo yanapata uhai, kwa sababu tayari kuna roho ishaingia. Yaani lile dongo lile lishaingizwa na uhai wa roho, akaanza kuwa anakapua kapua. Kwa hiyo kapua kapua kaona vitu. Alipoona Adam pale akaanza kuwa sana kapua kapua. Imesogezwa mbele kidogo, kidogo akajitikisa, akaona kama kichwa kinatikisika. Huko bado kumekaa, roho haijafika huko, hawezi kufanya kitu. Kwa hiyo Adam akaanza kuwa sasa anafanya nini? Anapapara, Ya kutaka anyanyuke labda yani kabla al-magharibi hivi awe tayari kashasimama. Hii hadithi imezungumzwa na wanazuoni, khalaqa Allahu Adama baada kulli shay'in min akhir an-nahari min yawmi khalaqa al-khalaiqa falamma ahya ar-ruha aynayhi wa lisanahu wa ra'sahu wa lam yablugh asfalahu. Ilipofika roho katika macho na ulimi na kufika chini kidogo, qala, alisema ya rabbi istajil bi khalqi, ya Allah fanya haraka kuniumba mimi kabla ghurubi shamsi, kabla jua lijazama. Makishaona kama kesha unaona mambo vile unaona kana sasa huwezi kunyanyuka we hapa uko hai, lakini huku bado kumekufa, hakuna roho haijaingia. Ndio maana ni maiti, mtu anapokufa utaona wazee wenye kuelewa huwa wanamgusa namna hii, hata huku bwana kama kashapoa, maana roho ishafanya nini, ishaondoka pale hapo kashapoa, hapa bado mzima huyu kidogo, jamani, na hapa sipo kidogo, mnaona mne macho anaangalia, ndio ishatoka tena. Sasa Adam alitaka kufanya mambo namna hiyo, anyanyuke pale. Sasa ile haraka aliyosema Adamu, ndio Mwenyezi Mungu anasema huyu bwana mwanadamu baba yao mwenyewe aliumbwa katika nini? Katika tabia ya kuwa na pupa. Si tabia mbaya, lakini maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbaya ni hiyo pupa yako au haraka unaitumia vipi, lakini ya maumbile wala Allah hajatutukana, ili akatupa tu sifa zetu, tuko hivyo. Tunapoendea mambo yetu tuwe tunajijua, tuna asili hiyo. Imeleka ndugu zangu vizuri? Hiyo moja. Ya pili wanasema ile min ajali ni haraka. Wakisema haraka ni kwamba kama nilivyosema ndio wale yani maumbile na kadhalika. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Jibril anamletea Qur'ani, Mtume sallama alifanya nini? Mtume alikuwa anafanya pupa ili aweze kuhifadhi yale maneno anayoambiwa na Jibril, anaogopa yatamtoka. Mwenyezi Mungu alimwambia nini? La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Ya Muhammad, usifanye kutikisa tikisa ulimi wako ili ufanyie pupa hiyo Qur'ani. Inna alaina jamaahu wa Qur'ana, ni jukumu letu sisi kuikusanya Qur'ani wa Qur'anahu, na kukusomea hiyo Qur'ani. Fa idha qara'nahu, ndio hivyo, fattabi Qur'ana. Na wakati tunapokusomea wewe tulia tu, ifuatilizie Qur'ani inavyosomwa. Imeleka vizuri. Aliambiwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aliambiwa la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, yani usitikise tikise ulimi wako litajala bihi, ili ufanye pupa. Kwa sababu gani? Hiyo ndio maumbile ya mwanadamu bana. Mtume kwa maneno mazuri yale. Sasa unaona kama Jibril huyu itakuwa vipi hapa? Sasa yeye akisomewa na inna lillahi inna ila Allah ma inna kadha ne ana tulia bwana mkubwa, usiwe na wewe, sikiliza tu. Kazi ya kuitulia ikae katika kifua chako yetu nayo, na Allah kazi yake hajaifanya, ameifanya. Allah ameifanya kwa mtume wetu, aliweka kifuani, na Allah ametuonyesha, kwa sababu hii ni Qur'ani kwa vijana wetu wa leo mpaka kiyama. Wanafanya nini? Wanaiweka. Haraka iko wapi? Usina haraka, Mungu sasa ataiweka tu Qur'ani. Lengo letu, mwanadamu ameumbwa kutokana na pupa na haraka haraka. Haya ndio lengo letu, lilikuwa tunataka tubainishe hilo. Na huo tena ni msemo watu wale ambao ni wasomaji, huo ni msemo wasema khuliqal insanu min ajal. Waarabu walikuwa na misemo yao, misemo, na Mwenyezi Mungu Qur'ani kaileta katika lugha ya Kiarabu. Waarabu walikuwa wanasema hivi, mtu akiwa kuna jambo analifanya fanya sana, basi wanamwambia katika misemo ya Kiarabu, mtu kama kuna jambo analifanya fanya sana, basi watamwambia wewe uliumbiwa na hilo. Umeelewa vizuri? Unaona bana, huyu bana huyu kama aliumbiwa ubishi. Yaani mtu ni mbishi mbishi sana, unaweza kumwambia kama aliumbiwa na ubishi, kama aliumbwa na ubishi. Huyu aliumbwa mvivu mvivu, huyu aliumbwa kadha. Walikuwa na misemo yao namna hiyo. Sasa ndipo aliposema Mwenyezi Mungu, khuliqal insanu min ajal, kwamba mwanadamu aliumbwa kutokana nini na pupa, ni kutokana na tabia ambayo mwanadamu amekuwa nayo, ndio Allah akasema hivyo. Sasa anasema saurikum ayati, mimi nitakuonyesheni ayati, fala tastajilun, msifanye haraka. Nitakuonyesheni aya zangu, fala tastajiluna, msifanye haraka, msifanye pupa. Haya, tumesema tu hapa kitu kimoja, mwanadamu aliumbwa na nini? Na pupa. Sio tusema hivyo. Sasa hii pupa iliyokusudiwa hapa sasa kwa hawa mashirikina ni pupa gani? Nataka tuelewe pupa iliyokusudiwa kwa hawa mashirikina Ni pupa ile ambayo waliokuwa wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi ebu tuletee hiyo adhabu. Wewe si unasema kwamba kuna adhabu, kuna kifo, kuna nini, mambo mengi, kuna Mwenyezi Mungu. Sasa tunataka sisi utuletee hiyo adhabu tuione. Maana ni maneno maneno unadanganya watu. Haya, hicho kifo tukione, hiyo adhabu tuione. Haya ni maneno ambayo walikuwa wanasema. Sasa haya maneno walikuwa wanasema ndio pupa yenyewe, ndio pupa yenyewe. Wanajisahau watu wa nyuma, kaumi Nuhi, kaumu nani, kaumu nani, swali hili kisha hivyo hivyo, na wao historia walikuwa wanaisoma, si hivyo hivyo walikuwa wanaisoma, lakini pupa yao wakawa wanapupia kumwambia mtume waletee adhabu, na ushahidi wa pupa hiyo ambayo ndio hiyo imezungumzwa hapo. Mwanadamu anapupa ya kutaka mambo ambayo hayamuhusu, akae kimya tu atayaona. Nini walisema? Aya inayofuatia, wayaquluna mata hadha alwa'du, na walisema sasa kumwambia mtume, ndio pupa yenyewe sasa hiyo. Wayaquluna, walisema mata hadha alwa'du, ahadi ya hicho kiyama ni lini? Mata hadha alwa'du, ni lini? Hadha alwa'du, wa'du gani? Yani ile ahadi ya hicho kifo au kufa au kiyama. Alwa'du kwa maana ya kiyama. Sasa hiyo kila siku tu, jamani muogopeni Mwenyezi Mungu, kuna kiyama. Jamani muogopeni Mwenyezi Mungu, kuna kiyama. Sasa hicho kiyama hicho ni lini? Mbona tukioni? Hebu kije. Katika mifano ile, mimi kila siku kupiga mifano ya watoto wadogo. Unajua watoto wadogo huwa anaweza akakujengea hoja afa akajiona yeye kashinda. Anakwambia mtoto mdogo mdogo, wewe mkubwa, wewe mdogo, anakwambia ukinipiga unanionea. Jamani, watoto wasemaje namna? Ukinipiga unanionea, ukiniacha unaniogopa. Sasa shaka unafanyaje hapo? Hebu niambie unasemaje sasa? Sio hoja ya nzito. Kwa ni hoja nitafuta ushindi. Yaani maana yake chochote kitakavyokuwa basi ndio hivyo. Sasa hawa makafiri hawa ndio waliokuwa na tabia ya kitoto ya watoto wadogo. Yaani walikuwa na tabia ya kumwambia mtume maneno ambayo ya kipuuzi, ili katika hali zote mbili waonekane wao wameshinda. Wanaambia mataa hadha alwa'du, hicho kiama ni lini? Yaani maana yake kwamba kilete sasa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanyi kazi hivyo. Tuko pamoja ndugu zangu? Jamani, hii ni funzo na kwa sisi vile vile. Hata katika mambo yetu tunafanya mambo yetu haya. Usione unafanya kosa ukaona umeachiwa basi ukaona ndio itakuwa hivi hivi tu. Hapana. Allah hajaribiwi na Allah haharakishwi. Allah mipango yake ameshaipanga. Na kwa sababu Allah ameshakwambia kiama kipo na ameshakwambia kifo kipo na wanakufa watu na wewe unashuhudia. Sasa unahangaika nini kitu ambacho kipo? Vipi unakuwa na mashaka na kitu ambacho kipo? Kwa hiyo maana yake ndugu zangu, tujiangalie sana na misemo au na tabia za namna hii. Wayaquluna mata hadha alwa'du, na wanasema hicho kiama chenyewe kitakuwa lini? In kuntum sadiqina, ikiwa mnasema kweli. Yani anamwambia mtume, kama wewe ni mtume kweli, hicho kiama ni lini? Si ndio wewe unaniogopa na unanionea? Sio maana yani kuwa mkweli kiama ni kioni. Sasa kama kiama siku ile hakipo, maana yake mtume nani? Muongo. Sio maana yake? Ni kweli si kweli? Kiama kiko wapi? Leo hakuna, kesho hakuna, kesho kutwa hakuna. Si anatoka mtu barabarani, jamani, si nilikwambia ni muongo yule, hicho kiama chake hakipo. Sio maana yake hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa ni wapuuzi, lakini walikuwa wanafanya upumbavu ambao haufai na wala haupendezi kwa wao kufanya vitu vya namna hiyo. Na sisi tusiwe katika watu ambao tunafanya vitu vya namna hiyo. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya inayofuatia, lau ya'lamu alladhina kafaru, lau ya'lamu alladhina kafaru, laiti wangetambua wale watu ambao waliokufuru, hina la yakufuna an wujuhihim nar, pale ambapo la yakufun, hawawezi kuziwia, pale ambapo hawawezi kuziwia an wujuhihim, kunako nyuso zao, annara, moto. Yani maanake Allah anapiga mifano kama hawa watu wangejua hawa watu hali ambayo itakayekuwa huko kiyama, adhabu inakuja, halafu hawawezi wao kujizuia na huo moto kwa kutumia nini? Nyuso zao, au kutumia mikono yao, yani kuzuia nyuso zao, au kutumia chochote kile. Wangejua na wakahisi na hisia hizi, wangejua uzito wa siku hiyo, ukweli wasingeweza kusema hayo maneno ambayo wanayosema. Anatuambia hapa, Huyu mtu wa lugha anasema hii kwamba lau ya'lamu alladhina kafaru, hii ni jumla, hii ni jumla inathibitisha ya nyuma. Habari ya nyuma walizungumza kiyama ni lini. Sasa jumla hii inathibitisha kwamba wao kama wangejua habari za kiyama na uzito wake wasingesema maneno hayo ya kipuzi ambayo yanasema. Anasema kwamba laiti wangejua wakati huo, basi jawabu lake ni mahadhufu takdiri yake, lau alimu alwaqta alladhi la yakufuna an wujuhihim an-nar, laiti wangejua wakati ambao ukifika huo hawataweza kuziwia nyuso zao na moto. Kama wangefanya hivyo wasingefanya lamastajalul waida, wasingefanya haraka hiyo kiyama kije, kwa sababu kikija habari yake ni kubwa na ni nzito, sababu hamna namna ya kufanya. Au kama wangejua hilo, basi wangejua ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo analowaambia. Tuko sawa sawa jamani? Haya, tuendelea. Mwenyezi Mungu anasema wala an dhuhurihim, wala wasingeweza kuziwia kunako dhuhurihim, migongo yao, wala hum yunsarun, wala wasingeweza kunusuriwa. Yani maana yake laiti wangeyajua hao makafiri, wangeyajua yale yatakayokuwa wakati wa kiyama, na katika hali ambayo watakuwa la yakufuna an wujuhihim nar, hawawezi kuzuia kunako nyuso zao moto, wala an dhuhurihim, wala hawawezi kuzuia kunako migongo yao, wala hum yunsarun, wala wao hawatanusuriwa. Yani hakuna kitakachowanusuru endapo siku hiyo imefika, hakuna kitakachonusuru. Wangejua. Yani hapa ni Mwenyezi Mungu anacheza na hisia zetu. Yani unaweza kama umekaa peke yako namna hii, sasa unakaa unavuta hisia hivi, hapa ndipo kaa mimi ndio imetokea sasa, wameshakuja majambazi, wamezunguka nyumba yangu na mimi kutoka sitoki, hivi hali inakuwa namna gani? Yaani unafikiri mwenyewe. Kwa hiyo ukileta fikra hizo utafikiria ubaya wa kujiliwa na hao majambazi. Imeeleweka vizuri? Ama jambo lolote lile, yani unalifikiria. Sasa katika kufikiria huwa inapatikana jawabu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka watu wakae, halafu wafikirie, wavute hisia ya hicho kiyama na jinsi aya zinavyozungumza kuhusu kiyama, adhabu, moto, minyororo, malaika na kadhalika, moto ni mkali, unafanya nini, yani wangevuta hisia hizo, halafu wakavuta kwamba hivi ikitokea adhabu hiyo mimi ninaweza nikaziwia uso wangu usipatwe na moto. Kwa nini Allah ametaja uso, wujuh, kataja uso sawa, na akasema nini dhuhuri, vitu vile kataja Mwenyezi Mungu. Uso ndio sehemu tukufu ya nani? Ya mwanadamu. Mwanadamu wote atakapokuwa bana, hata wale watu wa ngumi, wale watu wa ngumi wote mnawajua wale, utaona kupigana wanafanyaga hivi, na sisi tu tunaonaona hivi wanafanyaga hivi. Kwa nini wanafanya hivi? Unaona, kwa sababu hapa ndio sehemu nini, ndio sehemu tukufu kwa mwanadamu. Imeeleweka vizuri? Sehemu nyingine tukufu kwa mwanadamu ni mgongo, alafu ni sehemu za hisia. Ukiadhibiwa uso wako na ukiharibiwa mgongo wako, shekhe amefanya nini? Shekhe, vitu vyote vimefanya nini? Vimeharibika. Ndio maana Allah ametaja vitu hivi kwamba vitu ambavyo wewe kwa mwanadamu ni vitu adhimu, vitu vitukufu. Sasa siku hiyo huwezi kuziwia adhabu isifike katika uso wako, siku hiyo usiweze kuzuia adhabu isifike katika nini, mgongo wako. Kama ungejua hali hiyo, halafu ukajua kwamba hakuna wa kukunusuru, hakuna wa kuja kukusaidia, ungejua hivyo basi usingesema maneno hayo, yani maana usingemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali ungekuwa ni mtu wa taa na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake. Imeeleweka vizuri eh? Haya, anasema bal ta'tihim baghtatan, bali hicho kiyama sasa, bal ta'tihim baghtatan. Hii bal hii herufi kaida yake kiyama hakipo, wanaodai wao Allah anayabatilisha. Ukweli nini? Ta'tihim, kitawajia kiyama, baghtatan, ghafla. Tu moja siku yote ukiona bal, imekuja kuna bal, ukiona bal tu msomaji ujue hii bal hii kazi yake inatuthibitishia kinachokuja hapo mbele ndicho kenyewe, cha nyuma hicho hamna kitu. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa hapa madai yao kwamba kiyama hakuna, Allah anafanya nini? Anabatilisha, hayapo. Kiyama kuwepo, Allah anathibitisha. Bal si vinginevyo, taatihim baghtatan, kitawajia ghafla, fatabahatuhum fala yastati'un, yani fatabahatuhum manake fatufajiuhum, yani kitawajia ghafla, kitawastukiza. Fatabahatuhum, kiyama kitawastukiza. Kiyama au kifo ni kiyama kidogo. Jamani, hivi kifo huwa kinakuja kwa taarifa? Kuna watu wanapanga vikao vya kumzika fulani, tukapike pilau, kwa nini wanapanga kikao? Au pilau zinapangwa baada ya mtu kasha kufa. Kwa nini hakupanga? Kwa sababu walikuwa wote hawajui, sio maana yake hivyo, walikuwa hawajui.
Lakini harusi haipangwi, inapangwa harusi. Sababu harusi unajua kwamba harusi itakuwepo, unapanga. Lakini kiama, sasa kiama mfano wake ndio kifo. Unaona, kuja ghafla. Sasa watu lazima muelewe, na tunaishi namna hiyo. Fatabhatuhum, Allah anasema kitawajia ghafla, fala yastati'una rada. Halafu kikiwajia kiama au kifo, fala yastati'una, hawawezi raddaha, kukirejesha. Kifo kishakuja kinarejeshwa, hakirudi. Madaktari wamzunguke mtu pale, wamzunguke, lakini atafanya nini? Ataondoka na wanamuona huyo anaondoka, hawawezi kuzuia. Wala hum yundharun, na wala hawatapewa muda. Wala hum yundharun, na wala hawatapewa muda, yani hawatasubiriwa eti labda sasa ujiandae, kifo kitakuja baada ya dakika 10, ujiandae mambo fulani fulani, alafu ndio ufe. Hakuna namna hiyo. Allah anasema hatasubiriwa. Allah anasema subhanahu wa ta'ala katika aya inayokwenda mbele, walaqad istuhzia birusulin, na hakika wamefanyiwa mshere mitume, min qablika, kabla yako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii aya ni miongoni mwa aya ambazo zinamliwaza nani? Mtume, zinamliwaza sallallahu. Mtume analiwazwa. Allah anajua Allah ni binadamu, mtume ni binadamu, sawa. Mtume ni mbora katika kila kitu, lakini sifa ya ubinadamu anayo, sio? Yaani yeye zile hisia anazo. Kwa sababu kuna anataka ale ndio ukitaka mtu mke mzuri anataka mke mzuri, hivi hisia za kibinadamu zipo, sawa. Nachukua ile kapo lake aende sokoni akaime, na atakwenda sokoni na kadhalika. Imeeleweka vizuri. Akipata uchungu anapata uchungu, anaugua anaugua, anapona anapona. Sasa kuambiwa maneno kama haya, wewe na mimi tu hapa sisi, anaweza kaja mwandawazimu mmoja hapa akatupa maneno hapa tukakadhibika hapa, na tusiwe na subira vile vile, sawa. Na nyinyi wapumbavu kwa mmekaa kama mnafanya nini? Yaani mmekaa wote mnasikiliza maneno gani upumbavu? Mwandawazimu kakaa pale, hatutamvumilia pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatukejeli. Na tabia mwanadamu unapokejeliwa unafanya nini? Unaghadhibika. Hii ndio ubinadamu huo. Sasa mtume kwa sababu alikuwa naye anamuuma kama mwanadamu, Allah anaendelea kufanya kumliwaza kwamba hapana, haya mambo unayofanyiwa wewe si peke yako, wale wote wanaofanya kazi kama unayofanya wewe toka huko nyuma walifanyiwa hayo hayo. Anaambiwa Nuhu alifanyiwa hayo hayo, sawa. Si Ibrahim hayo hayo, kina Hudi hayo hayo, kina Swalehe hao hao, kina Musa hao hao, kina Isa hayo hayo. Imeeleweka vizuri? Sasa hii ni muhimu kweli kweli, na ndio maana tunaposoma Qur'an na sisi majumbani kwetu, katika mitaa yetu, kuna baadhi ya watu wanakereka sana kukuona wewe unapenda kuja msikitini. Ima anakuona kama unawaharibia mipango yao katika mikutano yao, au kidogo anatoka, tukifanya hivi anatoka, yani wanaona tabu sana, wanakufanyia shere. Wewe mambo gani hayo bwana? Hata tufanye mambo ya kupiga dili ili bwana, unachelewesha muda ndio huu, kwa kidogo unatoka unakwenda kidogo, wewe vipi? Wanakufanyia istihza. Sasa aya kama hizi huwa zinafanya nini? Zinatuliwaza, kwa maana kila mtu mwema aliyofanya mambo mema huko nyuma alifanyiwa kama haya haya. Lakini je, sasa rudi kwenye historia, nini ilikuwa mwisho wa wale watu ambao waovu na nini ilikuwa mwisho wa watu ambao ni wema? Basi hapo unapata jawabu na kuwa ni mtulivu, tatmainul qulub. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad istuhzi'a birusulin, hakika alifanyiwa hizaya na mitume min qablika, kabla yako, fahaqa, ikathibiti, billadhina sakhiru, kwa wale waliokuwa wakifanya maskhara, minhum, miongoni mwa wale watu, ma kanu bihi yastahziun, yale mambo ambayo waliokuwa wanafanya sherehe, yani yalithibiti majibu yake pale pale. Hii ma wanasema imma ni ma mausula au ni ma masdaria. Wasomaji chukueni hilo. Wanasema ma mausula, yani ni kwamba ni mausula kwa maana kwamba fa ahata bihimul amra alladhi, yaliwazingira wale watu al-amra alladhi, jambo ambalo, alladhi ambalo kanu walilokuwa wakilifanyia kwalo shere. Ama ukisema hii ni ma lakini ya nini? Ni ma ya masdaria, inakuwa ni kwamba fa ahata bihim istihzaahum, iliwazingira wale watu ikawarejea ile sherehe yao walikuwa wakifanya. Hii kwa maana ya ma kuwa ni mausula au kwa nini ma masdaria, katika wale wasomaji wanakumbuka hivyo. Sasa ndugu zangu, hapa tayari tumepata jibu kwamba daima Mwenyezi Mungu alikuwa akimpoza mtume wake.
Inapotokea migogoro anamrudisha wapi? Nyuma, kwamba hayo na nyuma yalikuwepo. Lakini mwisho Nuhu alishinda, wale waligharikishwa. Musa alishinda, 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 sio kushindwa, ni alishinda. Musa alishinda, Firauni akazama. Na historia ipo na hakuna yote, hata kafiri unayemjua wewe, yule kafiri kweli kweli, hakuna kafiri anayekataa kwamba Firauni alifanya nini? Alihilikishwa na Musa aliokoka. Imeeleweka vizuri? Musa alikuwa upande wa Mwenyezi Mungu, Firauni alikuwa upande wa nini? Wa upingaji. Ilikuwa namna hiyo jamani. Sasa tatizo liko wapi? Kwa hata na sisi tusibabaike na yanayosemwa, yaingie huku yatokee huku. Sisi msimamo wetu ni huu huu mpaka nini? Mpaka kieleweka, anasema, au mpaka tupate radhi za Mwenyezi Mungu na kuja kuingia wapi? Peponi. Ndio mwisho wetu wa shughuli yetu hii. Watuone wajinga shauri zao, lakini wajinga itathibiti kwamba wao ndio wajinga. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ya mwisho hii kabla ya mwisho, kul, sema ya Muhammad, man yaklaukum bil-laili wan-nahari, man yaklaukum, man yaklaukum, yaklaukum ni nani anayekulindeni? Alkalaa ni alhirasa, ulinzi. Man yakla, Allah anauliza sasa, man yaklaukum, hivi ni nani anayekulindeni nyinyi watu, billaili wan nahar, usiku na mchana, minar rahman, kuliko huyu arrahman. Unaona Allah hapa anatembea na jina la Arrahman, Arrahman, kwa sababu Arrahman tumesema ni neema ambayo inawapata watu wote, inavipata viumbe vyote. Sasa aseme Allah, aseme Arrahman, Arrahman, yani mjue nyinyi pamoja na maasi mnayofanya, kile mnalindwa, mnahifadhiwa, mnapewa vyakula, mnapewa kila kitu kizuri, mnalindwa na kadhalika. Lakini nani anayekulindeni nyinyi kama sio huyo Arrahman mwenyewe? Semeni ukweli, sawa? Kwa sababu Arrahman anapokasirika mnaona tatizo lake. Bal kama alivyosema, bal Allah, hii bali imekuja kubatilisha haya ya nyuma, madai yao kwamba labda eti wao ni wazuri au wao wanafanya kitu kizuri kwa wanaoyasema. Allah anasema la, hao ni watu wabaya. Hum an dhikri rabbihim, hao watu hao ukweli kunako kumtaja Mola wao, muridhuna, wamefanya nini? Muridhuna, wamekupa nyongo, wamekupa nyongo kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo wanayoyafanya wanadai kwamba eti ndio wanampenda Mwenyezi Mungu na hayo masanamu yao ni uongo. Mwenyezi Mungu mwenyewe muridhuna, wanafanya nini? Wanampa nyongo Allah kumtaja. Huo ndio ukweli, wasibabaishe kwamba hao wako sawa sawa. Hakuna, wao ni wabaya tu katika hali namna hii. Imeeleweka vizuri? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema am lahum alihatun, am lahum alihatun, hivi wanavyofanya haya watu, hivi haya watu wana miungu miabudiwa? Jamani wasomaji, ukiona panapandikwa ilahu, ilahu ni mola muabudiwa. Imeeleweka vizuri? Maana ukisema rabbu ni mola mlezi, rabbu ni mola mlezi, lakini ilahun ni mola muabudiwa. Ndio maana utakuta makafiri wa Maka unapoambia rabbu walikuwa wanakubali kwamba rabbu yupo, yani rabbu yupo, yani kwamba Mungu mlezi yupo, wanakubali yupo, walikuwa wanakubali yupo. Sasa kukubali Mungu yupo haitoshi, ufanye nini? Si umsikilize amri zake na uache makatazo yako. Hapa ni nini? Hapa ndio ibada. Sasa ibada ndio inampambanua mtu huyu anamkubali Allah kweli kweli, ni kwenye ibada. Ndio maana akasema ni ilahu. Unaposema aliha ni hiyo miungu wanayoiabudu, miungu yao, lakini ilahan, mola wa kuabudiwa anafaa awe nani? Ni Allah kwa haki. Ndio anasema la ilaha, hakusema la Allah, la ilaha illa Allah. Allah ni jina lake, ilaha ni jina la sifa, lakini ilaha hakuna anayepasa kuabudiwa, swala, mambo yote ya kuabudiwa illa Allah. Yani kuabudiwa ni nani? Ni Allah peke yake. Sasa wewe ukienda kwenye kitu kingine ukakifanya kama ndio ilaha, ukaabudu sanamu, ukaabudu kinyamkera, ukaabudu si mti mkubwa, ukaabudu matamanio yako, ukaabudu nini sasa ukafanya ndio ilahu? Hapana, ilahu ni mmoja, mwabudiwa ni Allah. Ukifanya waabudiwa wengine unakosea. Ndio maana Allah akasema am lahum aliha, hao watu hawataki kuniabudu mimi Allah. Hivi wana miungu miabudiwa mingine, tamnauhum, inayowazuia min dunina, kuliko sisi. Yani hivi hawa wanao waabudiwa wengine wanaowazuia min dunina, kwetu sisi. Yani kwamba hivi kuna masanamu yao au ushirikina wao wapo, watakuja kuwatetea siku hiyo, kuwazuia mimi nisifanye jambo langu. Allah anasema hivyo. Swali hilo, hii wanasema ni istifhamu inkari.
Yani ni Allah anapinga na anafoka katika jambo lao. Nyinyi mnafanya ukaidi mnaofanya nyinyi ukaidi. Hivi mna miungu waabudiwa, tamnauhum, hao miungu watawazuia hawa watu, min dunina, na sisi? La, kama wanao hao miungu yao, la yastati'una nasra anfusihim, hao miungu yenyewe la yastati'una, hawawezi nasra anfusihim, kuzinusuru nafsi zao hawawezi. Wala hum minna yushabun, na hao miungu hiyo minna, kwetu sisi hawawezi, yushabuna, kwa nini? Kuziwia, yani la yumnauna, yani hawaziwi au la yamnauna, hawaziwii kitu chochote kikitoka kwetu sisi. Allah akileta lake, hiyo miungu yao haiwezi kuziwia. Sawa? Kwa maana hiyo sasa wanafanya upumbavu. Nataka nikupeni mfano wa haraka haraka, darasa limemalizika. Ni kwamba si mnafahamu Ibrahim, Nabiullah Ibrahim alayhi salam, si mnafahamu alivyokuwa alitumia, aliona wapumbavu hawa, nende nao kwa hoja za kiakili. Sawa? Aliwafanyia nini? Alitangaza na yale masanamu yao na lile kubwa kubwa lile, akatangaza kwamba anaumwa wakati wameenda kwenye sherehe zao na wamechukua vyakula vyao wameviweka kwa masanamu yao, wakafanya sherehe afu waje wale vyakula vyao. Si ilikuwa namna hii? Nabii Ibrahim akatangaza yeye ni mgonjwa, kwa hiyo hakwenda katika upumbavu wao, hakwenda. Lakini walipoondoka akaenda pale, yale masanamu madogo yote akayaua, akayavunja. Sio aliyaua, aliyavunja mpaka hayafi, anavunja. Nabii Ibrahim anapewa hoja ya kiakili. Shoka kaliweka katika bega la yule mkubwa hapa, limekaa bega mpaka lishaua lile, alafu kwa hasira likachukua shoka likaweka nini kwenye bega lake kama ile ni mbabe. Sasa wamekuja kufika pale, masanamu yote yamevunjwa. Kavunja nani? Wanamtafuta mchawi, hawamjui. Wakahisi kuna mtoto mmoja Ibrahimu ni mkorofi siku nyingi, huwa hayasemi vizuri haya, kamtafuteni. Hapo alibaki kumleta Ibrahimu, akamwambia kwani vipi? Wanasema nani amefanya hivi? Ibrahim akasema jamani, hivi tunapata tabu sisi kumuuliza mchawi ni nani, wakati bahati nzuri waliokufa ni hawa wadogo, yule mkubwa yuko hai na inaelekea amewakata na shoka huyu, na lile shoka lake analo hapa. Sasa tatizo liko wapi? Tumuulizieni huyu bwana, bwana mkubwa, hawa vipi, imetokeaje, kulikoni hapa? Ibrahim mtoto mdogo anawachezea akili wapumbavu. Ukiwa na haki unakuwa na nguvu hata kama ni mdogo. Ukiwa hauna haki wewe ni dhaifu tu, ni ujanja ujanja tu, lakini una nguvu. Walishindwa, lakini wakakaa pale wakamwangalia Ibrahimu. Walichokifanya walifanya nini? Nukisu. Walifanya namna yao, walitikisa nini? Walitikisa vichwa kama wewe Ibrahimu usibabaishe mtoto wewe. Wewe hujui kama hawa hawasemi. Sasa kabisa kumbe hawasemi. Sasa hawasemi vipi wakati hawa ni Mungu, yani vipi? Sasa yani wanaambia wewe, wanamgeuzia kibao yetu. Wewe hujui kama hawasemi hawa. Sasa mimi sijui kama hawasemi, mimi nifanye nini sasa mimi? Maana hapa tunamtafuta aliwaua hawa wadogo. Na bahati nzuri mkubwa yuko hai na shoka lake analo. Sasa tumuulizeni nyinyi. Kwa hiyo alikuwa anapa hoja kwamba huu ni upumbavu. Ndio haya Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hao miungu yao hao, sawa, la yastati'una, hawawezi nasra anfusihim, kuzinusuru nafsi zao wenyewe, wala hum minna yushabun, na wala kwa kwetu sisi hawawezi kuziwiliwa, la yumnauna, hawaziwiliwi kwetu sisi kuja kufanyiwa jambo ambalo watakalofanyiwa tu, pamoja na huo kuwa wao wanadai kwamba ni mamiungu. Kwa ndugu zangu, hizi ndio aya za leo za Qur'ani. Ni aya ambazo tumeishi nazo katika sura ambayo ya kutujenga. Umeeleweka vizuri? Hapa alikuwa anajengwa Mtume sallam na upuuzi wa maneno ya watu ambaye hayana msingi. Sasa na sisi Waislamu kwani tunayumba? Unajua kuna kipindi hutokea misukosuko, alafu Waislamu kama wanayumba vile, si itakuwaje? Si itakuwaje? Nasema uongo jamani? Aya kama hizi umezisikia katika darasa, unayumba vipi? Unayumba vipi? Ndio hivyo hivyo tu. Na tumeanza na aya leo, wanabluhum bisharri wal khairi. Tunasema hivyo, tutakujaribuni kwa nini? Kwa khairi na nini na kwa shari. Sasa dunia hata iwe namna gani, katoka Marekani, sio ikaja kapiga bomu Gaza na kadhalika, hapa yanayofanya sawa, ndio majaribio yenyewe tu hayo, lakini mwisho wake upo tu, ukweli utafanya nini? Ukweli utabainika tu na ushindi utapatikana tu. Huu ni mpito tu. Sisi kazi kufanya nini? Tumtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunadumu katika mwelekeo wa ibada wa yale anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusidanganyike na mpuuzi yoyote yule katika sisi wanadamu kukutoa katika mstari. Allah atuwafikishe ndugu zangu, atujalie kila la kheri tulisikie tulifate, na atulinde na kila la shari Allah atujalie tuliache. Allahumma inna nas'aluka ya Rabb amin an tutaqabbala siyamana. Allahumma taqabbal qiyamana. Allahumma taqabbal siyamana wa taqabbal qiyamana. Allahumma inna nas'aluka kulla khair Ma sa'alaka bihi nabiyuka anbiyauka ibaduka salihun, wa na'udhu bika min kulli sharri ma sta'adha minhu nabiyuka wa anbiyauka ibaduka salihun. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Aqulu ma tasma'un. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.